Zangu waandishi wa habari, kwa niaba ya klabu yetu ya Young Africans, kwanza tutoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Tulia Ackson kwa kuhakikisha jambo hili linakwenda kutokea na kuona inafaa kwa taasisi yetu ya Young Africans kushiriki pia kwenye kuleta msisimko pia kwenye jambo hili. Tupongeze pia kamati nzima ambayo imeandaa jambo hili mpaka sasa, na tunaamini huu ni mwanzo wa mafanikio makubwa ya bonanza hili kwa mwaka huu ambao itakwenda kutokea. Mwaka huu imekuwa bahati kwa sababu bunge limeamua kushirikiana na taasisi kubwa mbili za mchezo wa mpira wa miguu, Simba na Yanga. Na sisi Young Africans tunaamini opportunity hii sio tu kwa sababu ya kwenda kuonyesha tofauti ya ushabiki wa kimpira baina ya wabunge labda na wafanyakazi wa bunge letu, bali hii ni opportunity kubwa ya wabunge na taasisi zetu kujenga mahusiano mazuri ya ukaribu, lakini pia kufungua fursa mbalimbali ambazo zipo kati ya klabu yetu Young Africans na taasisi hii ya bunge. Jambo lingine kubwa kabisa, opportunity hii au bonanza hili linakwenda pia kutoa fursa waheshimiwa kufanya mazoezi, kuweka miili yao sawa. Jambo hili linakwenda kufanyika Januari, lakini tunaamini mtu hawezi kushiriki kwenye michezo kama hajafanya mazoezi kujiandaa na hiyo michezo yenyewe. Kwa hiyo hapa kuna miezi takribani 2 ya waheshimiwa kujiandaa kuwa sawa kwenda kushiriki kikamilifu kwenye jambo hili. Kwa hiyo ni mlango mzuri ambao Mheshimiwa Spika ameufungua, na ninaamini sisi kama klabu ya Young Africans tunao waheshimiwa wengi ambao ni mashabiki wa klabu yetu ndani ya bunge tukufu ambao wamejaliwa vipaji mbalimbali. Hii itakuwa ni fursa ya wao kwenda kujiandaa, kwenda kushiriki kikamilifu, kuhakikisha si tu wanakwenda kushiriki bali kwenda kuwaangamiza mashabiki wa Simba. Nimedokezwa hapa kutakuwa na michezo mingi zaidi ya 17 ukiondoa mchezo wa mpira wa miguu, na kote huko Yanga tuna wataalamu. Kienda kwenye bao wataalamu wa Yanga tupo. Mchezo wa karate upo kwa mheshimiwa? Tunao pia wataalamu wa karate, judo. Kwa hiyo watakapogusa watani zetu sisi tupo vizuri. Na ninaamini ndani ya bunge tunao watu imara wa kuipeperusha bendera ya Young Africans tukaibuka kinara mwisho wa siku. Mheshimiwa hapa amedokeza kutakuwa na zawadi maalum kutoka kwa ndugu zetu wa Qatar Airways ambao washindi wawili watakaofanya vizuri kwenye michezo tofauti tofauti watapata nafasi ya kuchagua mahala wanapotaka kwenda bure kabisa. Hapa ndipo nikawaza pamoja na majukumu yangu ya usemaji nitafute kamchezo nijichomeke humo. Maana hii destination ya Qatar sio kama naenda Usangi kuwaona wazee. Hii inatoka duniani. Kwa hiyo nitafute kidogo kamchezo mheshimiwa, kama itaruhusiwa, na mimi nishiriki. Nimeambiwa kwenye football huku rais wetu wa klabu ya Young Africans atakuwa nahodha wa hiyo timu. Kwa hiyo na mimi nitaangalia mchezo mwingine kama nafasi itakuwepo na mimi nitashiriki tuweze kuleta msimuko zaidi kwenye hili jambo lenyewe. Lakini la mwisho tuwapongeze Azania kwa kuweza kudhamini bonanza hili. Ni jambo kubwa mmefanya, kwa sababu hili ni jambo naamini la kwenda kuingia kwenye historia. Hizi taasisi kubwa mbili tumekuwa tukizoea mara nyingi tukisikia utani wa waheshimiwa kuhusu Simba na Yanga bungeni, lakini safari hii sasa wanakwenda kushindana kwenye uhalisia wake kwenye michezo tofauti tofauti. Kwa hiyo nyie kitendo cha kulidhamini hili jambo, naamini mmefanya jambo zuri kwa ajili ya taifa letu, lakini pia sisi kama klabu ya Young Africans tunawaahidi kushiriki kwa 100% kuweza kulitangaza hili jambo vizuri, na nyie mkapata mileage ambayo mnastahili kuipata kwa kushiriki kwenye hili jambo. Mwisho kabisa mheshimiwa, kikupendeza nitumie pia fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Young Africans kutoa pongezi zetu kwa Mheshimiwa Tulia Ackson Kwa ushindi aliyopata kwa kuwa rais wa muungano wa mabunge duniani, na hii inasemwa ni kwa mara ya kwanza barani Afrika tumetoa rais mwanamke kwenye muungano ule. Kwa hiyo tuchukue pia fursa hii kumpongeza sana Dr. Tulia Ackson. Tunajua upande wake, hata kama hatasema kwa sauti, zawadi yetu tutamletea. Januari tutamletea zawadi yetu Young Africans kumpongeza kwa mafanikio haya. Na wakati unatajataja viongozi pale, taja waziri mkuu, kimsingi tunajua sio mwenzetu, hakuna haja ya kuficha ficha. Mheshimiwa Kassim Majaliwa sio mwenzetu. Lakini tuna mwenzetu ambaye kimsingi naamini atakuwa anatuombea dua kwenye hili jambo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwenzetu. Hata kama haisemi ndio hivyo. Ni mwenzetu. Kwa hiyo ikimpendeza kuja kushiriki sawa, kama hatakuwa amebana majukumu atuombee dua. Vijana wake wa Yanga pia tukawakilishe bungeni vizuri tuweze kupata mafanikio siku hiyo. Asanteni sana.